Mheshimiwa Rais, funga masikio, usisikie hao watu wanasema ati watu wa Nyanza hawana kura. Sisi tuko na kura na tutakupea kura. Tuko na kura hata zaidi ya wale wanajigamba, na tukipatia hao watu kura, na tutafanya hivyo, tutawapatia ID na kura. Next year tutapigia Ruto 100 kwa 100, si ndio? Hatuna wakati na watu wa kuchocheza siasa ya Kenya hii. Hatutaki watu wa ukabila. Hatutaki watu wakiamuka asubuhi ni mlima, saa 7 mlima, usiku mlima, na mwingine anatembea anazunguka tu village yake. Hata wakati alikuwa vice president ni village yake. Hatuna wakati na watu kama hawa.
Sisi hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? Hatuwezi kaa bila nini? Kwa hivyo tunasemaje? Ung'e maber ni ante jakom mar chama maduong' mogik South of Sahara and north of River Limpopo, chama mar Odi Nuona O Gisanja.
Hii sehemu unajua kuna watu wamezoea ukabila na chuki na ubaguzi. Ule mtu mjinga ule mwenye pepo mbaya na chafu ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi. Sema namjua ule alifukuzwa bunge. Ule alifukuzwa na bunge. Ule mtu wa pepo ya ukabila. Sisi tunamwambia huna nafasi katika taifa letu la Kenya. Hakuna mtu uta confuse Kenya hii. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mashindano kwa uchaguzi ambayo inakuja ni kati ya broad based na watu ya good for nothing opposition. Nyinyi mkiona wale watu wa upinzani, wale sijui wanaitwa nini? Atikacheta, mtu ya bure ama namna gani? Mtu ambaye kwao anaua wasichana, mtu ambaye kwao anaibia ndugu zake, anaibia mayatima na watu ambao wajane, alafu anasimama anatuongelesha. Wewe mtu unatuongelesha kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Kwenda rudisha kwanza mali ya ndugu yako, warudishie wajane na warudishie mayatima. Wewe kwanza uwaulize, uombe msamaha wale wasichana uliwaua, uende utafute familia zao kabla hujakuja kutuongelesha kama Kenya. Sijui kama tunaelewana. Huyo mtu hawezi kwenda mahali popote, hawezi kuongoza mahali popote, hawezi kuongoza kitu chochote na hawezi kuongoza mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa na jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na hiyo kikundi inaitwa useless opposition, sijui alternative nothing. Hawana agenda, hawana mpango, hawana maono, hawana sera, hawana mbele, hawana nyuma. Hiyo watu watashindana na broad base? Si tutawamalizia asubuhi na mapema? Ama mnasemaje watu wa Pinyo wacho? Si ndio? Na wao wenyewe wamekubali. Wanasema agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, agenda hawana. Ati mpango yao yote ni William Ruto. Na mimi nimewaambia mimi niko tayari. Hawa jamaa mkiona ule Kajieta na ule mwingine ako na kichwa kubwa, tumbo ime hata sijui nini. Na ule mwingine sijui anataka kurun kiti ya women rep sijui ama ni gani. Mimi nauliza nyinyi, hawa watu ni wa kushindana na sisi hawa? Watu wa ukabila watashindana na sisi? Watu wa chuki watashindana na sisi? Wale wenye hawana sera watashindana na sisi? Watu hawana mpango watashindana na sisi? Si tutawamalizia asubuhi? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Na wako na madharau mingi sana. Ati wananiambia ati oh, William Ruto anapoteza wakati kule Nyanza, ati hakuna kura Nyanza. Mwaka huu watajua hawajui, watajua hawajui, watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana jameni. Nyanza hoye! Nyanza hoye! Nyanza hoye!
Uriri hoye! Migori hoye! Nyinyi watu wa Migori ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Uwacho nango? Uwacho nango? Uwacho nango? Wapi watu ya tutam hapa nione watu ya tutam tutam. Si mimi nilikuwa hapa Piny Owacho mwaka moja na nusu iliyopita. Si niliwaambia tutawajengea hospitali? Imeisha ama bado? Sikizeni ndugu zangu watu wa Piny Owacho, nyinyi mnajua niliwaeleza ya kwamba hii Kenya tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo ya matibabu sio starehe ya watu matajiri. Tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu mbali na kupanga yale mambo mengine mengi, mimi nimefurahi leo tumekuja kufungua hospitali ya Piny Owacho hapa. Na sio hospitali peke yake, pia hapa ndani tumeweka equipment ya matibabu ya watu wetu wa hapa Piny Owacho. Na vile vile tumekubaliana na gavana wenu ya kwamba TUWASA tutakuwa na wafanyikazi hapa na tutakuwa na madawa ya kutosha hapa hospitalini. Watu wa Uriri hoye! Uriri hoye! Maneno ya matibabu, bado kunakuwa na wananchi wengi walikuwa wanauza mali yao, wanauza shamba yao, wanauza ng'ombe zao ati kulipa gharama ya hospitali. Lakini sasa tumesema gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia mpango wa SHA. Piny Owacho hoye! Sikizeni watu wangu wa Uriri, sikizeni watu wangu wa hapa Piny Owacho. Gharama ya hospitali kama unataka ilipwe na serikali ya Kenya, wewe ujiandikishe kwa SHA. Kujiandikisha kwa SHA ni bila malipo yoyote. Wewe bora umejiandikisha, ukuje hapa hospitalini, tutakutibu, tutakudunga sindano, tutakupatia dawa na utaenda nyumbani bila ya kulipishwa pesa yeyote. Pia nimekubaliana na huyu John Mbadi, ile barabara ambayo ilifikiriwa miaka 15 iliyopita, ile inaitwa Lake Victoria Ring Road, ambayo itatoka Busia ikuje Siaya, ikuje Kisumu, ikuje Homa Bay, ikuungane mpaka ifike hapa Muhuru Bay. Hiyo barabara mrefu kilomita 500, mwaka huu mwezi wa 10 tunakuja kuanzisha ujenzi wake, because we want to develop the Lake Victoria Ring Road in the interest of the economy of the people of this region. Nyinyi mnanielewa jameni? Hiyo barabara tuendelee ama tuendelee? Hiyo barabara ya Lake Victoria Ring Road, mimi nawaeleza by October this year tumekubaliana na watu ya World Bank, tumeweka pesa yetu ya National Infrastructure Fund tuhakikishe kwamba we develop the necessary infrastructure that is going to unlock the full potential of this region and make sure that this region is not left behind anymore. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee?
Ting'nane uru badu kumor gi President Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa hii msafara wako wa Nyanza ya kukagua miradi ya maendeleo, tunataka kushukuru sana kwa sababu kwa mara ya kwanza unasawazisha hii nchi, na watu wa Uriri na watu wa Migori wamefurahia hiyo mpango yako, na hawa viongozi wote wamekubaliana kwa kauli moja that tukifika mwaka ujao tutakupatia kura ili uendelee kusawazisha nchi na kutuletea maendeleo.
Your Excellency, let me put for you in context. Maybe you do not know. Hii hospitali umetutengenezea hapa Rais, wale wagonjwa walikuwa wanatoka hapa wanaenda mpaka Migori, kuenda Migori na kurudi ni shilingi 800. Kwa kufungua hiyo hospitali, Your Excellency, Hiyo shilingi 800 walikuwa wanatumia kama nauli kwenda Migori, sasa wanaweza lipia SHA miezi 2. Ber kosok ber. Tunashukuru sana the equipment ile imeingia hapa, iko equipment ile iko hapa, hata Migori yote hakuna. Yangu mimi nataka kuomba leo tuna hand over hiyo hospitali kwa watu wa county. Tafadhali msitoe equipment hapa kupeleka kwa hospitali nyingine. Si ni ukweli? Awacho kosoka wacho.
Kwa unyenyekevu, mimi nawauliza tushirikiane na tutembee safari hii pamoja. Na mimi nitakuwa hapa Migori. Nimekubaliana na watu wa Migori ya kwamba matatizo mumekuwa nayo hapa ya Lake Victoria, sasa tumeweka pesa ya serikali 9.5 billion shillings to unlock the full potential of the blue economy of Lake Victoria. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga fish landing site 10 kutoka kule Busia mpaka hapa Migori. Leo ama kesho mimi nitakuwa hapa Sori. Nyinyi mnanielewa? Pale Muhuru Bay tunajenga paya. Pale Muhuru Bay tunajenga fish landing site. Hapa Sori tunajenga fish landing site. Tunataka vijana wetu, na nataka vijana mnisikize, wale wavuvi wetu hapa Migori hawatahangaika tena. Hapa Migori tunajenga rescue center ya milioni 250 ili wavuvi wetu wakienda wapate ajali huko baharini tuweze kuwafikia, tuwaokoe, watu wasipoteze maisha yao. Na tunajenga, nyinyi mnanielewa? Na vile vile tumenunua ile boat ya kurescue wa vijana wetu ambao ni wavuvi. Tuhakikishe ya kwamba kukitokea ajali, we have a rescue center, we have a rescue boat ya kuhakikisha ya kwamba wale vijana wanapoteza maisha, na ni vijana wengi, pale boat ikicapsize, we want to arrive there in the shortest time possible so that we make sure that we save the lives of our fishermen and unlock the full potential of our blue economy resources in the Lake Victoria region.
Salama. Sasa mtakuja mtaketi hapa nyuma ya ambulance, na alafu kuketi pale tutaangalia venye maneno.
Hospitali rasmi. Ndio huyo amefungua bamba, wapi makofi kwake Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. Hatimaye hospitali yetu Piny Owacho imefunguliwa.
In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais ataweza kukata utepe ili kuashiria kwamba hospitali imefunguliwa rasmi. At the count of 3, 2, 1, hatimaye utepe umeweza. Na sasa Mheshimiwa Rais, taomba wananchi tumpokee kwa furaha, shangwe na nderemo. Karibu Your Excellency.
Your Excellency, Your Excellency, sir, welcome to Female Ward. I'm Jojo Lo, a nurse by profession, with my colleague Betty. Here we only admit female clients aged 13 years and above. Welcome and thank you.
Very good.
In this unit, we have machines that are assisting us to manage the newborn babies that we admit here. Behind you there, we have a monitor for taking the vital signs, and we have the oxygen cylinder for the babies. And coming this way, we also have a crash cart where we keep our emergency drugs and the weighing scale that we monitor the growth of our babies. This is a monitor. We use it to monitor the vital signs. We use to monitor the vital signs.
Your Excellency, this is postnatal ward where we admit mothers who have delivered and their babies. We monitor them, we do physical examination until they are stable for discharge. And we have 8 beds in this ward out of the 30 capacity bed.
Welcome, Your Excellency, to our labor ward. This is our labor ward.
I'm Nurse Marion Kizito, and my colleague is Rose Owiti. She's also the facility in charge, and we work together in this maternity. So that we achieve safe delivery for both mother and baby. In this room, Your Excellency, we have a monitor.
Evans.
Evans, habari?
Evans Omolo.
Yes.
So This is where we do the tests.
this is where you do the...
Yes, so these are the equipment that we have. The facility is able to do several tests. These are full hemogram machine for hematology.
You need to get water connected.
Yes, water is there.
It's connected?
Yes, it's connected, it's there.
Oh, okay.
Yes. We also have a immunoassay equipment, actually one of its own. We only have this, the second one after Migori County Referral Hospital.
Very good.
Yes, so actually it's able to do several tests, especially for the heart and other. Yes, this one of the best Olympus microscope we have.
The best.
The biochemistry machine.
Very good.
Yes.
Mtu akifika hapa kama hana registration ya SHA mnamregister mara moja?
Yes, we register instant.
Mara hiyo hiyo?
Mara hiyo hiyo.
Alafu anaendelea na matibabu?
Yes. Thank you.